Wakati tunaingia uongozi kwenye kata ya Kisanga tulikuwa wanafunzi wakiketi chini. Uongo kweli? Hiyo niliahidi na nilisema katika utawala wangu hatutakubali tena wanafunzi kukaa chini, na sasa na hakika wanafunzi wote wana madarasa na wanasoma kwenye madarasa. Uongo kweli? Hiyo ndio utekelezaji na ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hayo niliwaahidi kwamba nitakwenda kufanya na tumefanya. Madarasa tunayo na wanafunzi wanasoma kupitia serikali kuu. Tunampongeza Mheshimiwa Rais, kwa kweli ametufanyia mambo makubwa sana. Ametuletea miradi mikubwa, ametuletea watumishi wa kutosha, madarasa ya kutosha, na leo hii tunapata panado kwenye kijiji chetu. Hiyo ni ya kupigiwa mfano. Naomba mpigie Mheshimiwa Rais makofi. Katika wilaya ya Sikonge tuna changamoto ya kuwa na zahanati, lakini serikali imetuletea zahanati na leo hii tumeshafungua hospitali yetu, zahanati yetu hapa, na wananchi wanapata dawa hapa. Uongo kweli? Haya yote ni mambo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kazi ya Mheshimiwa mbunge, na mimi pia diwani nimechangia mpaka kazi ifanyika hivi. Tuna miradi mikubwa ya kimikakati haijawahi kutokea kwenye wilaya ya Sikonge ambaye imekuja kwenye kata ya Kisanga. Tuna mradi mkubwa kabisa wa kimkakati wa skimu wa umwagiliaji wa Ulianyama. Serikali imetuletea zaidi ya bilioni 3 na milioni 150 iko kwenye kata yetu ya Kisanga. Hiyo pia ni kumpongeza Mheshimiwa Rais na mbunge wetu, ni kazi kubwa imefanyika. Mradi ule si wa Kisanga kati, ni mradi wa kata, hivyo inatakiwa wananchi wote muende mkagawe mashamba pale muweze kupata sehemu ya kulima mpunga wa kisasa pale skimu. Kwa hiyo mradi ule si wa Kisanga, ni wa kata nzima. Kwa hiyo tunataka kuwakumbusha kwa sasa, na nyinyi mna fursa ya kwenda kugawiwa maeneo kule muweze kulima na muweze kupata mazao bora, kilimo cha kisasa, kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo tunatembea kuwakumbusha kwamba mradi ule si wa Kisanga kati tu, ni ya kata nzima. Kwa hiyo na ninyi muende mkapeleke maombi, mkatiwe maeneo ya kuweza kulima mpunga. Ndugu wananchi, ninyi ni mashahidi kwenye kata yetu ilikuwa hapapitiki, barabara ilikuwa ni mbovu. Serikali imeleta fedha zaidi ya shilingi milioni 100, tumetengeneza barabara kutoka Sikonge Utiatya mpaka Mwamayunga. Hii yote ni juhudi ya Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla. Tumesimamia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tuna mradi mkubwa kabisa hajawahi kutokea, mradi wa maji wa shilingi bilioni 5 kutoka maji Utiatya kuja Mwamayunga kwenda mpaka Sogea Isanjandugu mpaka Sogea kule. Hiyo yote ni mpango wa serikali na fedha imekwisha kuja na wakandarasi bado wanaendelea kurekebisha na maji yatatoka. Imefanya kazi kubwa sana kwa kipindi kifupi. Tumekuta Kadondoli wanafunzi wakikaa chini. Serikali imetusaidia fedha, tumejenga madarasa manne na nyumba ya mwalimu Kadondoli. Watoto wetu walikuwa wakikaa chini. Sasa hivi Kadondoli watoto wanasoma darasani kwenye viti na majengo mazuri kabisa ambayo hata wilayani hakuna. Hiyo yote ni juhudi za Mheshimiwa Rais na sisi pia tukisimamia hayo. Kazi tumekwisha fanya na kazi inaonekana. Katika kata ya Kisanga tumepigana, tumepambana na Mheshimiwa mbunge, tumepata shule ya utayari Ulianyama. Tumefungua shule nyingine Ulianyama, sasa hivi wanafunzi wanasoma pale Ulianyama. Hizo ni kazi ambazo tumetekeleza kwa muda mfupi sana. Tunaomba muendelee kuamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sambamba na hayo, mengi yanaonekana na kazi tuliyofanya inaonekana. Tumejaribu kusukuma miradi, kusukuma maendeleo, kuwasogezea huduma mlipo, na ninyi mmeona. Sasa hizi hapo Mwamayunga mna chama cha msingi, uongo kweli? Na mnaye kiongozi mzuri kabisa, mwenyekiti yuko hapa. Hizo zote ni juhudi zetu. Tumewaahidi kwamba tutawasogezea huduma ninyi mlipo, na ndio haya imewafikia sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutuunga mkono tuweze kufanya kazi. Naomba ndugu wananchi, chama cha msingi mkiamini, mfanye naye kazi vizuri, mpeleke tumbaku zenu muuze mpate fedha. Hiyo ndio uchumi. Kwa hayo machache ambayo nimejaribu kuwakumbusha, baada ya kusoma fedha za serikali kuu, miradi mingi tufanya kwenye kata yetu ya Kisanga, na bado tunawakilisha, tunawapigania na tunawaahidi kwamba kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwamayunga tutaweza kuwa na sekondari hapa Mwamayunga.
Na hiyo nataka kueleza wazi kabisa, tunapambana, tunapigana kujitahidi kuweza kupata sekondari Mwamayunga ili kusogeza huduma kwa wananchi.
Mimi kwa jina naitwa Editruda Renatus Shagembe, ni mwenyekiti UWT kata ya Kisanga. Napenda kutoa shukurani zangu nyingi nyingi za dhati, kwanza kwa Mheshimiwa Samia Suluhu kwa nafasi kubwa alotupa Watanzania, hususa kina mama. Tunaishi kwa utandawazi, tunaishi kwa namna kabisa nzuri ya kwamba tunahesabiwa, tunathaminiwa na tunaweza. Nipende kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Kakunda Joseph, amefanya mambo mengi mengi mengi, hasa katika kijiji chetu hiki cha Mwamayunga, katika wilaya yetu ya Sikonge. Ukiangalia Mwamayunga tulikuwa tunahangaika barabara, tulikuwa hatuna zahanati, watoto wetu walikuwa wanakaa chini wakiwa shuleni, walikuwa hawana madarasa, walikuwa hawana madawati. Lakini hii leo miundombinu imekaa vizuri. Tulikuwa hatuna huduma ya maji, tumepata maji. Tulikuwa hatuna umeme, tumepata umeme. Nitoe shukurani zangu nyingi za dhati kwa Mheshimiwa Diwani ndugu Yusuf, asante sana, tukushukuruni sana, tukushukuruni sana Mwamayunga Kisanga, kwa sababu umetenda mambo mengi, umesimamia mambo mengi. Ni miaka michache sana umeingia kwenye uongozi, lakini hivi sasa kijiji chetu tunakula panado tena bila usumbufu. Kijiji chetu tunapeleka watoto wanapata elimu vizuri, elimu ya msingi, lakini tunapeleka watoto wetu elimu ya sekondari wanapata vizuri, na tayari tumeona juhudi zako ambazo unazifanya kwa ajili ya kutengeneza mabweni kwa ajili ya watoto wetu hawa wa kike wasikae mbali na shule.
Mimi kwa jina naitwa Nyaga Masanja Kasheshi, katibu mwenezi wa kata ya Kisanga. Mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan kwa taratibu ambazo amezifanya. Kwanza anajituma kwenda nje kuja kutuletea miradi na pia anasimamia Chama cha Mapinduzi kuelekeza utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Pia namshukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Sikonge Mheshimiwa Kakunda kwa kazi ambayo ameileta hususan kwenye wilaya yake ujumla na kwenye kata yetu ya Kisanga, wakishirikiana na Mheshimiwa Diwani Mheshimiwa Yusufu Sharifu Mohamed kwa utaratibu ambao wameufanya, yani hadi sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi umetupa faraja sana, kwa sababu tukiangalia utaratibu ambao wanaufanya unaleta maendeleo ndani ya kata zetu au ndani ya wilaya kwa ujumla au kwa nchi yetu ya Tanzania.